And coastal regions, leaders drawn from the areas now want the national government to move with speed and contain the dire situation and declare the ongoing floods a national disaster. Elvis Kosgei with that story.
The northeastern and coastal region are among a host of other regions in the country experiencing flooding due to El Nino rains. In Marsabit County, the governor launched an appeal to help the flood victims affected by the ongoing floods.
Hii chopa ya kawaida hata ikikuja haina usaidizi, ikibeba labda gunia moja inaweza kupata kupeleka sukari nini, like what we did sometimes back because of not having any alternative. Ikiendelea namna hiyo, tumesema tumepiga hiyo ripoti na tumeomba usaidizi so that labda ile iko na capacity kubwa iweze kutusaidia. Ni kweli kuna haja.
In the wake of devastating floods sweeping through Kiwegu in the county of Kwale, over 100 families have been the recipients of food aid. The national government pledged support for all food victims in the coastal region.
Sasa hivi tuna nyumba zaidi ya 790 ambazo zimeathirika ndani ya kaunti hii, ikiwemo Kiwegu ikiwa ndani yake. Na katika wakati huu kuna mambo mengi ambayo tunahitaji ya kimsingi. Kwanza ni mahali salama pa kuishi.
Serikali na wizara yangu ambayo inajibika, rais ametenga pesa wiki hii bilioni 2.4 ili tusaidie wananchi wa Kenya.
Heavy downpours have also submerged major roads through the town of Mandera East, with some routes rendered impassable.
Kwa soko hautapata vitu za kununua kwa sababu barabara imekatika kwa sababu ya mvua. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie hii mambo.
To appeal to the national government to help save people of Wajir North. El Nino is not a myth, it is a real thing, whether the Kenya Meteorological Department misinformed or whatever, that is not for us now.
Meanwhile, cleaning of Nairobi River began on Monday morning, which entailed clearing solid waste.